Na watu wanatamkia, unajua shemeji umeolewa kwenye ukoo wa machizi eh? Angalia. Yaani sisi unasikia ukoo wetu ni machizi. Upo ukweni hapo. Unaambiwa yani. Unamwambia unamwangalia huyu, unamwangalia mke mwenzako hana sikio huyu. Alifyekwa. Hatuna mchezo mchezo, kuwa makini. Baba mmoja nilikuwa na umri wa kujitambua, Shinyanga hapo. Alimkata sikio mke wake, kata. Toa hiki. Kama kile kipande, yani tolewa kabisa hiki. Bila ganzi. Saa 10 nakumbuka vizuri. Na jamaa huyu alikuwa ni ninja kweli. Alikuwa na matukio yake, anafahamika. Akaona usinichezee mwanamke. Sikio. Kakata sikio. Matukio mnayasikia. Binadamu uone tu hivi anatembea. Wengine wanaenda mbali. Usinichezee mama. Usikii. Anaweka pilipili. Sema anaweka pilipili unaelewa. Labda nikazie. Kitumbua kikiwekwa pilipili sijui inakuwaje. Kidalili. Matukio yapo. Yanatendeka. Kwa unaambiwa ha shem. Kwa wetu wa machizi, umeona machizi. Tena kama yule kwa ndo chizi, chizi square. Ni hatari, chunga huyo. Kwa nini? Ipo kwenye damu. Jamaa kakata sikio, hakuchukua raundi na yeye, aliuawa. Lakini alimwacha hana sikio. Sijajua ile mama mpaka leo kama yupo, lakini anayo habari, sikio hana. Historia anasema nilikutana na janaume chizi. Haleluya. Kwa nini? Kwenye damu. Masai kutobolewa sikio fashion, linavutwa linaning'inia kwenye damu. Bila kuvutwa sikio manake hujioni kama ni Masai. Ishi kwenye damu. Mimi na tungekuwa Masaini kule, tungekuwa nayo. Ni fashion. Yaani unaona bila hivyo ni shida. Haleluya. Nikaa sehemu moja kule ambako unasema sasa unafika mkoa fulani. Nikabahatika kuwa kule. Ilikuwa mwezi wa 6 nakumbuka. Sherehe nikakuta kibao, yani sherehe. Kwa nini? Wanakeketa. Mabinti pale wamekeketwa pale, yani ni fahari. Wamevalishwa mabiskuti, manini na mahela na nini, yani ni fahari. Kwa nini ukiwa kule fahari keketo? Ishi kwenye damu. Hata serikali ifanye nini? Watu wanaenzi mambo yao yapo kwenye damu. Nasikia sikia tu eti kwamba kupunguza kasi ya mwanamke, appetite ya mwanamke, atulie tulie. Sasa najua hao wanaume wana kazi gani? Mbona wanawapunguza wa mama appetite, wao hawapunguzwi? Ishi kwenye damu. Kuna mambo mengine bwana ukiyafikiria, yani uelewi. Issue ni kwenye damu. Jamaa akasema nimeua. Kwa maana nyingine mjichanganye siku moja nikute mmeingiza ndani mtu, mtaona ninawachinja chinja nyinyi na mliomweka ndani. Lameki huyo, kwamba mimi ndio kidume. Haleluya. Kabila fulani ukikuta mkuki mlangoni, maana unajua kuna mwanaume ameingia humo na anashughulikia iliyo haki yako. Kwa hiyo wewe geuka tu katafute sehemu nyingine ya kulala.
Issue ni kwenye damu. Hivi mimi nikute kwangu mkuki kweli? Yaani akili inanituma ndani kuna mtu mwingine. Unajua kuna vitu vingine kwa kweli yahitaji moyo. Yaani unajua kabisa, pata picha, kitanda cha kwako, kila kitu mule ndani. Yaani umefumba macho kabisa unaona. Na shetani alivyoaga anakupa picha. Anakuambia pengine sasa hivi wako zaidi. Yaani unaona kifua kinajaa. Lakini wale wanaume wa kule ukikuta unasema kuna mwanaume mwingine nani? Yumo, ukijua na yeye unaenda kwa. Kuna mambo yanataka moyo. Nashukuru sikuzaliwa huko. Maana yake watu wengine hatuna moyo. Yaani kifua hakipo. Hivi pata picha hata kama ni wewe. Pata picha. Ndio maana mtu akipewa story kama ni mama anaweza akatoka hana ndala, wigi akatupa anakimbia. Kwa nini? Mume wangu nimeambiwa yupo kwenye chumba fulani, anakimbia. Kwa nini? Ana mapicha picha. Ish ni kwenye damu. Wao wanaona kawaida, lakini wengine tunaona hapana, si kawaida. Issue ni kwenye damu. Kaini akawaambia, nimeua bwege mmoja, alinikwangua tu hapo nikapita naye. Ni roho iliyoko. Ndio maana kuna watu wachokozi vibaya, na kuna watu ambao yani hivi hujamchokoza, yani wenyewe wako ni wababe na watafuta ugomvi. Ukutana na huyu ndugu, ukutana na mtu wa namna hii, ndugu yangu usibishane naye. Kaka mtu anakuambia nitakutema, alafu wewe bado uko tu nini? Ni ndeme. Serikali ya Mama Samia ipo, utaliwa kichwa. Huu unaongea na mtu ambaye ishi ipo kwenye damu, alafu unasema nikate nikate nikate, serikali ipo, unaliwa kichwa. Jamaa anaenda kwenye hilo jumba kama kawaida. Ukishaona mtu kashika silaha na anakuambia kabisa nitaku wewe tafuta tu uelekeo, kimbia toka eneo lile. Eti nitakukata nikate nikate, nitakuchoma nichome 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 nichome. Wewe unalestishwa. Issue kwenye damu. Wewe kumbe umesimama na mtu ambaye issue ipo kwenye damu, ndo wakati wako unaondoka. Haleluya, haleluya. Ni sasa kama kijana aliyeuawa kwenye machinjio hapo, wanasema issue wamefanya kazi, so wakapewa hela kwenye kugawana ile 5,000, wakaanza kutishiana ubabe ubabe ubabe. Jamaa mmoja silaha kwamba nitakupa nipe nipe nipe, akapewa, pa kafa pale pale. Issue ni kwenye damu. Kwa ukiona mtu anakuambia nitafanya jambo fulani, ndugu yangu, fanya tu yaishe. Zamani utotototo, siku hizi angalau uwe. Kuna majitu yani yenyewe ni mashuhuri sana kuchonganisha. Na kwamba unajua fulani kasema hivi, alafu anasema wewe atakupiga kweli. Leo unasema hawezi kunipiga yule, unachota mchanga unaweka. Alafu anaweka maneno ya uchokozi. Jamaa anapiga pale na maneno fulani. Maana yake upampu ili uingie kupigana. Ujaa ili upigane. Sasa kwenye maisha haya kuna watu ambao ndani yao damu zao yani zipo kwa ajili ya kuhakikisha zinafanya uharibifu. Sasa angalia kama huyu kijana aliyeua kashachukuliwa, yuko kwenye vyombo vya usalama. Kwa maana nyingine hii issue ipo kwenye damu. Umeelewa? Ipo kwenye damu. Atakwenda uzao wake, hili tukio linaweza likatokea, likatendeka. Kwa nini? Issue imo kwenye damu. Kaini akasema nimeua. Lamek akasema nimeua. Chimbuko lake miaka elfu, miaka mingi sana imepita hapo. Kwa nini? Akaja akaua. Kwa hiyo unaanza kuona leo mimi na wewe tulivyo hivi, Kuna mambo kwenye damu yangu ambayo sijui historia, babu wa mababu waliyepita, ambaye sijui hata kukula. Hata nikienda kuuliza wazazi wangu hawajui, lakini kuna mambo yaliyotendeka huko. Kuna mambo ambayo yametendeka kwenye maisha yako. Mume uliye naye yamo kwenye damu. Maanake tusiposhughulika na damu, tutakutana na matukio ya kutosha kwenye maisha yetu, kwenye uzao wetu. Ushasikia mpaka watu kwenye vyombo vya habari matukio, akamatwa
kwa kubaka bata.
Akamatwa kwa kubaka mbuzi. Hujasikia? Sasa huyo ni mwanaume abaka mbuzi. Tukio lipo nini? Kwenye damu. Usishangae huko kizazi kinachokuja, aha, hao wanaokuja atabaka mbwa. Kwa nini? Ishi imo kwenye damu. Kwa hiyo ni matukio ambayo yamo ndani ya damu, yanatembelea kizazi hadi kizazi. Ndio maana nakwambiaje, kuna mambo kwenye maisha ya mtu yanatokea, sio kwamba amelogwa, ishu imo kwenye damu. Haleluya, kwenye damu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mume wangu unaacha lini pombe? Hiyo ni ngumu sana.
Sababu hata baba yangu amekunywa mpaka na miaka 200. Kwa hiyo sisi kwetu ni asili yetu, ukijua hiyo. Babu mwenyewe historia yake ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi kwetu huku ndio hivyo mke wangu. Ishi kwenye damu. Itatoka kwake, itakwenda, itakwenda, itakwenda kwenye watoto, inakwenda. Ishi kwenye damu.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Baba yangu mdogo
alioa mwanamke yule aliyekuwa anakunywa sana pombe. Walipopata watoto, mwanamke alikuwa anakifanya, mtoto anapolia anachukua anampiga. Yaani mtoto anachukua anampa kapombe. Kwa mtoto akilia anapewa kapombe, anasiku anapewa pombe. Kwa hiyo mtoto anaanza kunywa pombe kwanza akiwa tumboni mwa mama yake, anapozaliwa, anapolia anapewa kamnyeso. Nakwambia kweli kweli kabisa nakwambia. Sasa hawa watoto wamekuwa, nimekutana nao mwaka jana, watoto wote ni walevi wote, mama watoto wote, kasoro baba yao tu ambaye ndio baba yangu mimi hanywi, ila ile familia yote ni walevi. Nilienda msibani, mtoto wa kwanza kwenye ile familia amefariki, wadogo zake yani wako tungi tu, brother ametangulia. Brother naye ametangulia, alikuwa mnywaji hatari, na kilichomuua ni pombe, imetoboa toboa mapafu, toboa toboa pombe kali. Yaani sio wa kike, vya kike vile vigo maneno hapa vimerudishwa vyote nyumbani. Nazungumza ni ndugu zangu wote wako nyumbani, wote wako nyumbani. Baba analea wajukuu tu wako. Kwa nini?
Wameshindikana, wanalewa.
Chanzo mama yao tangu
Ni binti
analewa,
mjamzito
analewa, wamezaliwa wananyeshwa pombe,
wale watoto wote wanalewa, nakwambia
wote, sio wa kike sio wa kiume, wote. Na hakuna mtu yoyote ambaye amekaa kwenye familia yake. Wa kiume akioa vinashindikana, wa kike vinashindikana, wako nyumbani
wanalewa
wote, hawawazi ila wanawaza kulewa. Ukifika mgeni wewe ukajisahau, umeweka kabisa kuna kitu wanapita nako. Kwa nini?
Ishu iko kwenye damu. Kwa hiyo lazima kushughulikia mambo yaliyopo kwenye damu. Kwa nini matukio yako mengi yanawatesa watu? Wewe unaona tu mtu anajinyoa, makabila fulani yanasifika, akichukizwa tu kashachukua kamba kaenda kujipiga. Kwa nini? Ishu kwenye damu, kwenye damu. Watu wanakunywa sumu, watu wanajua, watu wanafanya hivi. Ishu kwenye damu. Fuatilia ukoo huo, unaambiwa ndio matukio ambayo yanaendelea, watu wanafanyaga hivyo. Kwa nini? Ishu kwenye damu. Leo hii tumeona watoto wadogo miaka mingapi? Kuna mmoja hapa nikasoma habari zake, eti kaenda tu kuchoma, sio amemnyima, sio kwenda kuchoma season, akakasirika, kajitundika. Mwingine yeye kaidiwa kununuliwa zawadi ya nguo, imeshindikana, ilikuwa ni Idi, kajitundika. Mtoto mdogo. Ishi ni kwenye damu. Matukio yanaendelea ni kwenye damu. Kuna mambo ambayo mwana wa Mungu mimi nisipoyabeba kwenye maisha yangu, kudili na damu nakotoka, mke wangu asipodili kula nakotoka, mimi mwenyewe nisipodili na kula nakotoka, manake haya matukio utaanza kuyaona kwenye maisha. Kwenye maisha. Haleluya. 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 Ndio maana nashangaa mtu unaweza ukawa mahali umeolewa, lakini unashangaa kwenye ile familia uliyoolewa watu wana matukio ya kuoa na kuacha wake, wanaoa na kuacha na kuacha. Ndio mfumo uliopo. Uliza baba yake, ni babu yake, unakuta ni vitu ambavyo viko ndani. So leo usipotatua, usiposhughulika na hiki kitu, kiini
Ukaingia kwenye ndani ya hiyo familia, ndani ya maana yake utajikuta ni mtu ambaye kila siku ni wakulia.
ya huo ukoo,
Kwa nini? Ipo kwenye damu.
Jamaa akasema nimeua, anawaambia wake zake nimeua. Unaona leo matukio ya watu walio wengi wamelala vizuri, lakini unashangaa amemuua mke wake kwa wivu wa mapenzi, amemuua mume wake kwa wivu wa mapenzi, ameua, ameua, ameua. Ishu iko kwenye damu. Haya matukio yalitembea, tumeona familia hii, ukoo wa Adam, tunaanza kuona ishu ya mauaji inaibuka. Leo mtu kumuua ndugu yake, kumuua ndugu yake, leo hii kuwa mtu, kuwa mama yake, kuwa baba yake, ni vitu ambavyo vipo. Kwa nini? Ishu ipo kwenye damu. Na wiki hii tangu tarehe 20 kuna vitu vinatendeka mpaka unasema Mungu unabaki wewe kuwa wa ajabu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nikakwambia kukata tamaa hakuondoi changamoto zilizoko mbele yako. Hii tarehe sitokumbuka kwenye maisha yako kwa sababu imemeki headline kubwa sana kwenye taifa letu na hata nje ya mataifa mengine. Kuna vitu Mungu mpaka anafanya anasema kweli hii iko sawa sawa. Kama unapatia vyombo vya habari unasema Haleluya. Jana rais mmoja nitakuonyesha hapo. Unajua kuna watu, kuna vitu vinatoka madhabahuni. Ni kama hapa tunafundisha, lakini kuna mtu mwingine anasema Hata kuna anasema yaani mchungaji wetu huyu tuonyeshe kwenye damu. Maliza baba niende. Ndio maana kuna vitu Mungu anaviachilia kwa sababu kuna mambo yanatendeka hapa. Bado kuna watu hawaamini. Lakini nashukuru sana tarehe 20 ya kwamba Changamoto zilizoko mbele yako. Haleluya. Somo lilikuwa nasema kukata tamaa hakuondoi changamoto zilizoko mbele yako. Mungu alinitumia kwa siku hiyo kwa namna ya kipekee sana. Nikakwambia hivi kupitia yule mwanamke mjane ambaye alikwenda kwa yule hakimu ampatie haki yake, akumpa haki yake. Nikatoa tamko hili, iwe kwenye nchi hii ama duniani kote, mtu yoyote aliyekaa kwenye nafasi yoyote yenye mamlaka hatendi haki, Mungu amenipa mamlaka kupitia madhabahu hii, naondoke. Na wewe ukaitikia naondoke. Klipu ipo. Jana rais wa Gabon ametumia mamlaka vibaya. Wangapi wanafuatilia taarifa za habari? Asante sana. Ametumia mamlaka vibaya, anaiba hela, anafanya kila anachokiweza. Wenye nchi wakaungana na wananchi, wakaenda kumweka mateka kwake. Nchi imechukuliwa, iko mikononi mwa wanajeshi. Kwa hiyo aliyekuwa rais ametumbuliwa. Kwa nini? Tamko lilitoka hapa. Hujaelewa wewe. Ndio maana Yesu akasema nabii nyumbani afanyaje? Yaani hata kama ukataa, ilitoka hapa, ametumbuliwa. Klipu ipo, Jumapili nitakuletea, utayaona. Ametoka. Tena uzuri kabisa. Kwenye chumba kimoja umekuta mahela mengi vibaya, yaani pesa nyingi vibaya. Nitakuunganishia uone, ili uone maajabu ya Mungu yanavyotenda kazi. Haleluya. Mama naye anazidi pangua pangua. Kamla kichwa mkuu wa wilaya, sawa sawa. Akaona isiwe tena shida. Amekuja kwenye mabadiliko tena la baraza la mawaziri. Kuna watu hapo umepanguliwa panguliwa, ondolewa ondolewa, na kuna watu wamepandishwa. Hii nchi umeme uko umeshaanza kusumbua, alikaa pale. Tolewa, wekwa. Kesho kama unabishi fuatilia, utakuwa na apishwa. Kwa nini ilitoka hapa? Nikakwambia kwani Ikulu tuliingia tukaona mafaili ya huko? Basi Gaboni tulijua wanajeshi wanawaza na wananchi kupindua, tulijua. Kwa nini? Maana yake kuna wakati mwingine Mungu anataka kuonyesha kwamba ni wakati ambao Mungu anatembea na Mungu anafanya. Wakati mwingine sasa kama uamini ya hapa, Mungu anaamua kuyafanya ya nje, nje ya mataifa mengine, ndani ya nchi yako. Maana yake uelewe tu. Halo. Sasa unapoona Bwana huwa anakuambia, anapoleta ujumbe kama huu, maana ya ujumbe huu kauleta mahususi, ni wa kwako, ni wa kwangu, tuushike, tutende kazi. Leo kupitia ibada hii ya damu ya Yesu Kristo tutakayokwenda kuifanya, tutafanya maombi hapa. Na niwe kukwambia hili jambo hili, na Mungu tena ananikumbusha lishike jambo hili. Niliwahi kukwambia hivi, Magufuli alipofariki, mkoa huu kanda ya Ziwa lazima itatoa rais tena. Yaani wewe iweke tu hiyo, na mimi naitunza. Iweke mkoa huu kanda ya Ziwa, tuko hapa, itatoa rais mwingine. Halo. Sasa kuna mambo yaliyotendeka, umefuatilia somo hili, matukio yaliyotendeka kupitia ibada hii ya damu ya Yesu Kristo, tunakwenda kufuta na kutamka mambo mengine. Tutatamka mahali hapa kupitia damu ya ukoo unaotoka, kupitia wewe kwenye tumbo lako, wazaliwa wakuu wa nchi, wazaliwa watawala, wazaliwa mabilionea, wazaliwa wafanyabiashara wakubwa. Kila laana yoyote iliyoko ndani ya damu hiyo, chimbuko la kwako, ikaondolewe na ikatengeneze watu waliobarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Shauti haleluya! Inawezekana.
Yule rais amekaa kwenye chumba hivi, anawaambia jamani, duniani kote ninaomba msaada, pazeni sauti. Yumo kwenye kichumba. Haleluya. Yumo kwenye kichumba. Kwa nini? Amekaa ananyanyasa raia walio wengi, wanahangaika, wanajitotea mafedha wanavyotaka, kupitia ujumbe ule ya kwamba unasemaje? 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 Kukata tamaa hakuondoi changamoto zilizoko mbele yako. Watu wa Gaboni hakukata tamaa, wakasema dawa yake ni hii, na Mungu akalithibitisha kutoka kwenye madhabahu ya Kivukoni, na leo yuko nje. Haleluya. Haleluya. Yule DC aliyewekwa Mtwara anatumia mafuta ya serikali, anapiga dili zake, anatumia kile kiti, hatendi yake. Mama akamnywa kichwa kabla ya siku 21 hazijafika. Kutoka tarehe 20 mpaka leo tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Muhimbili tena. Yuko jamaa alikuwepo Daktari Fake. Kuna mambo mpaka ananipa raha. Eh bwana, eh bwana. Jamaa pale yupo Daktari Fake. Anachukua hela za watu, anawapiga Daktari Fake. Lakini kilichotokea, ameumbuliwa. Ameumbuliwa, amekamatwa. Kwa nini? Wamekaa kwenye nafasi ambazo wanaonea watu na hawastahili. Kwa nini? Tamko lilitoka na anasema hivi tena na tena na tena na tena, kabla hazijaisha 21, malaika Bwana fanya msako kwenye nchi yetu, mataifa mengine, kila mmoja awe out. Haleluya. Inawezekana. Kagugo, kama una simu ya tati kaangalie uone yaliyotokea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini? Yupo Mungu anayefanya, yuko Mungu anayetawala matukio ya damu. Tena rais huyu wa Gabon, baba yake aliwahi kuwa rais. Hebu angalia sasa matukio ya damu. Baba yake ametawala miaka 40. 40 kwenye nafasi ya urais. Hivi baba atawale miaka 40, nyinyi watoto bado mnataka tu. Jamani, mbona maisha tu ni bwerere huko? Kama ingia na kenyewe kimekaa. Eh? Aha, unaona sasa? Yaani yeye aliachiwa na baba yake. Huyu naye ambao umemwandaresi amepiga mpunga kutosha, hafanyi haki, naye anaandaa kumwachia mtoto wake. Wakasema hujatujua, baba yako alifanya yale hayo, na wewe umeingia unataka kufanya yale. Kumbe nchi ni ya kwenu eh. Wewe dawa yako ilifanyaje? Dawa yako ilifanyaje? Issue ni kwenye damu. Angeachia mtoto wake naye mtoto angeandaa. Wasema tunapita na wewe. Ni sawa kama mganga. Mahaba ya Kanonga akataka kumwachia nchi mama. Kwa sema utujui wewe. Haleluya. Hutujui. Mtu mmoja naye yuko jirani yetu hapa akasemaje, akawaambia hivi, niliingia kwa chaka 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 tu pa pu pa, na mimi nitatoka kwa pu pa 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 pa. Anaitwa 77. Hii ni kwenye damu, kwamba niliingia kwa chuma nitatolewa kwa chuma. Mwanaume huyo. Eh? Wakina Lameki hao. Haleluya. Haleluya. Kwamba fuatilia historia yangu wake zangu. Na inawezekana Lameki alipokaa na wake zake anawaambia fuatilieni historia wake zangu. Kulikuwepo babu wa mababu kule aliitwa Kaini, alimuua ndugu yake. Mnacheza. Na wakati mwingine, hebu ngoja nitoke hapa ili nimalizie vizuri. Haleluya. Haleluya. Nimalizie kwa dakika 3. Haleluya. Hivi unajua mtu akishakuwa jeuri na ni mbabe, ili awatishe, anaambia hivi hivi hivi, mmenisahau eh? Mmenisahau. Mmesahau historia kwetu. Hamkumbuki mzee Kaini alifanya nini? Aliua ndugu yake. Na nyinyi ndani yangu, oh, sisi wake zako. Kwa hiyo jinsi ya mkono ina mtawafyeka fyeka, mwangalie.
Hivi mnaelewa vizuri? Si mnaelewa kwamba nimeshawahi kuua mtu aliyejikwaa kwangu akanichukua. Kwa hiyo muelewe mnaishi na mtu mmoja hapa, ndani yake saa mbili kasoro. Haleluya. Mkicheza upanga utakuwa juu yenu. Kwa nini? Ishu ipo kwenye damu. Kwa mwenyewe unaelewa tu kule unakotoka, majumba yanaficha mambo mengi. Hapa tu mwenyewe unasema kweli ishu ni kwenye damu. Haleluya. Ishu ni kwenye nini? Kwenye damu. Unaelewa mwenyewe. Hata chakula unapangiwa kwamba Jumatatu mpaka Jumatatu ndio unakula. Haleluya. Ishu kwenye damu. Ubaba kwa nini? Kwenye damu. Sasa ndani ya wiki, sema ndani ya wiki. Sema ndani ya wiki. Ndani ya wiki. Ndani ya wiki. Kila chochote kilichoko kwenye damu, kwenye damu, kupitia jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo, tunakwenda kudili na matukio ya damu yote. Chochote kilichoko kwenye damu, kwenye damu yangu, kwa wanangu, lazima kiondoke, nianze kutengeneza ukoo mpya. Kwa sababu mwana wa Mungu, mimi hapa sasa hivi natengeneza kaukoo. Umeelewa vizuri? Elia atapata familia, atakuwa na familia, watoto wake watakuwa na familia, sijui akina nani watakuwa na familia. Chimbuko lake ni hapa. So itakuja kuangaliwa yule aliyeanzisha ukoo huu kwenye damu yake kulikuwa kuna nini. Haleluya. Nikutolea mfano. Haleluya. Baba yangu mzazi hawana asili ama ila
ya ulevi hakuwa mlevi, alikuwa na mambo yake tu.
Umeelewa Haleluya.
vizuri?
Alikuwa na
mambo yake.
Ama ule ukoo Umeelewa Haleluya.
una mambo yao. vizuri?
Ni wataalamu wanaoa saa 2, saa 3:30 wanaingia sehemu nyingine, saa 5:30 wanaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo wana namna yao. Sasa upande wa mama walevi wao, nikakutana na mmoja
akanifundisha kulewa, kulewa.
nikaanza Kwa hiyo kwenye manake unavyoelewa DNA, so maisha yale niliendelea nayo, na wakati mwingine nisipoendelea kuomba, sio kwa maana kwamba niliokoka nikaisha, lazima niendelee kupambana na tabia
damu, kama zangu za nyuma,
kwa sababu kwenye maisha yetu tunayajua mambo ya ambayo umeishi, na sijui kama kuna watu wanaomba mambo yao ya na ndio maana mtoto anaweza akakua ukaanza kuona anaanza kudokoa 50 amekimbia dukani.
nyuma nyuma,
Ukweli ukibaini amechukua ile 50 unamchapa, lakini nafsi inarudi inasema wewe ulikuwa ninja, umepigwa sana. Unaona kabisa kwamba hii kitu nilikuwa nayo. Kwa unaanza kuona kuna vitu mwana wa Mungu lazima uishi kwa kuomba kwamba nimewahi kuwa hivi, nimewahi kuwa hivi. Mhubiri
mmoja mkubwa
kubwa sana, mtoto wake
akafika form 3, kuwa na tabia
akaanza za kupenda
wasichana
kubwa sana
kupenya hapa.
Akaanza kuchapa sana
mwanae.
Siku moja akamwambia lakini
baba, unanipiga tu,
lakini
haya mambo nimelisi kutoka kwako.
Hello, nimelisi kutoka, nimelisi kutoka. Hebu ujiweke ndio wewe umeshika fimbo unaipeleka afu unaambiwa hivyo. Yaani pozi lake kwanza hata sielewi. Baba alipoambiwa aliumia sana, anasema alibeba sadaka akapeleka madhabahuni na akaomba sana, akimwambia Bwana usike na tabia zake za nyuma, ili yale aliyoyatenda yasionekane kwenye uzao wake. Baada ya hapo anasema kwamba ile hali ilitoweka na mtoto sasa hivi anaendelea vizuri, Yuko smart.
Yuko smart.
Kwa nini?
Kwa nini?
Kuna vitu ndani ya damu vinatembea.
Kuna vitu ndani ya
Halo? Halo? Unanielewa? Unanielewa? Kwa hiyo lazima tushughulike navyo. Haleluya. Nikakwambia baada ya kuokoka kuna hatua kadhaa. Kuna Yesu kuingia moyoni mwa mtu. Kuna nafsi ya mtu kuanza kupokea wokovu, nafsi ya mtu. Na ndio kuna mwili. Nafsi isiposhughulikiwa mtu anabaki yule yule. Nafsi isiyoshughulikiwa mtu anaweza akajificha. Ukianza kuwa naye unaanza kugundua kwa nini nafsi yake imebeba hivyo vitu. Na hivi vitu ambavyo mtu vikiwemo ndo vimo ndani ya damu, vinaenda uzao mmoja kwenda uzao mwingine. Lakini kwa sababu tunaye Bwana wa majeshi aliyeruhusu tuwepo hapa kwenye hizi siku 4, zitakwenda kuleta majibu kwenye maisha ya mtu. Nami ninakwambia kwamba kupitia damu hiyo ya Yesu Kristo ambayo tutakwenda kuitumia, tutakwenda kushiriki mwili wake, tutakwenda kuachilia maombi ambayo kupitia tendo hilo la ibada ya meza ya Bwana kwenye damu yako sasa ibebe chembe chembe za kuwapata wakuu, za kuwapata watawala, watu wa ovyo ovyo ndani ya viuno vyako wasizaliwe katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Itakwenda kuwa katika jina la nani? La Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante e Bwana kwa ajili ya neno hili ambalo umesema nasi katika maisha yetu. E Bwana, asante kwa ajili ya siku ya leo. Siku ya kesho tena tuko mahali hapa. E Bwana, nijalie tena kufika kujifunza ili nipokee kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Na kupeleka taratibu, na utakuja kuelewa kwa nini Mungu hakutaka Yesu azaliwe kwa mifumo ambayo sisi tunazaliwa. Yesu angezaliwa kwa mifumo huo, tungepata niseme matango mwitu kina Yesu wengi. Mungu akasema nimeshuka. Umeelewa vizuri? Akacheza kwa namna nyingine. Twende mdogo mdogo, kuna vitu vikubwa vitakusaidia. Haleluya. Nikuombe ushike sadaka yako. Tutakwenda kutoa, na baada ya hapo utakaa nikupe unaotakiwa kufanya na twende nyumbani. Lakini kesho tena tuko hapa, asubuhi tena tuko hapa. Asubuhi tuna somo jingine ambalo tutakuwa tunaendelea nalo, sio hili. Hili ni kwa ajili ya semina. Kwa hiyo usije ukawaza ukasema asubuhi, no. Hili ni special kwa ajili ya semina. Asubuhi tunaanza somo jingine jipya. Mapigo ya gizani tumemaliza. Tunaenda kuanza somo jingine kesho asubuhi ambalo tutalitumika nalo kwa majira hayo. Kwa nikusii, shika sadaka yako, acha niombe. Baba, asante kwa neema hii, asante kwa wakati huu mzuri ambao tumekuwa nao. Ninakushukuru kwa matendo yako makuu. Tumeona mkono wako wenye uwezo na mamlaka. Tunapotoka mahali hapa, tunakusii e Bwana, ukae pamoja nasi e Bwana. Tunapokwenda kutorea, bariki kazi ya mikono yetu, usituache kama tulivyo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba, sema amen. Karibu mtolee Bwana na Mungu akubariki.